Karibuni tena, na leo ndio ile siku ya kile kipindi pendwa ulichokisubiria cha clip na faida ndani utajipatia. Karibu tuyajadili, tuyachambue pamoja, tupia komenti yako, ni mchanganuo wa hoja. Hiki ni kipindi chako, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibu tena na tena.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu daiman wa abada, na kupendeni kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na kipindi chenu kizuri mnachokipenda ambacho kinarushwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah nitakabalie mimi na wewe ibada zako, saumu zako, kiamu zako, tarawehe zako, sadaka zako na kila lile ambalo ni jema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sema amin. Na mwezi huu na miezi yote uliyofunga iwe sababu ya kuingiza katika Babu Rayyan, mlango wa Rayyan ambao upo peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha hasa special kwa wale ambao wanafunga saum. Tuseme amin. Sema amin. Amin ya rabbal alamin. Leo katika klipu na faida nimekuandalieni klipu adhimu, klipu nzuri sana, itakuwa na faida na mwongozo katika maisha yetu, hasa tunapozungumzia maisha yetu pamoja na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tunapokuwa katika ibada, katika kutekeleza matendo mbalimbali yanayohusu akhira yetu. Bila shaka nimekumbuka kabla ya kuanza kipindi chetu, wapendwa watazamaji, ile mithali ya Kiswahili, anapokuwa mtu anafanya kazi ambayo haina maana, unamwambia unatwanga maji kwenye kinu, unatwanga maji kwenye kinu, kama vile kazi bure kabisa. Kazi isiyokuwa na maana, kazi ambayo au huenda ukawa umefanya kazi ambayo dhahir inaonesha kwamba ni kazi kubwa, lakini pia kumbe kuna kazi nyingine zinakwenda kuiharibu ile kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na atukinge na atujalie tu miongoni mwa wale ambao watakaokuta ibada zao zinawaokoa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, kuna aya ambayo ina tishio kubwa kabisa katika kitabu chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, anasema hivi: waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, na tukaziendea zile amali, yale matendo ambayo walikuwa wakiyafanya, tukafanya kama ni vumbi lenye kupeperuka, kama vile hayana thawabu, matendo yao hayajahesabiwa wala hayajaliwi katika siku ya Kiyama. Ndio maana kuna watu, ndugu zangu Waislamu, siku ya Kiyama watafurahi, watasema haumu qra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi 'ishatin radhiya. Walikuwa na ikhlasi katika maisha yao, wanasema haumu qra'u kitabia, someni kitabu changu, nilikuwa na yaqini kama nitakutana na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Tena najua kuna siku nitakutana na hisabu, ndio maana nikajiandaa, anafurahi. Ama wengine, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hichi kina nini? Halijaacha dogo wala kubwa isipokuwa kimelidhibiti, kimo ndani yake. Wapendwa watazamaji, lazima tuzingatie sana ya kwamba kuna baadhi ya amali ambazo ni amali nzuri, kama mfano ibada ya sala, ibada ya zaka, saumu, hija, sadaqat, wema na wazazi, kuhifadhi ulimi, kuhifadhi masikio, kuhifadhi macho, kuhifadhi utupu. Yote haya ni katika mambo mazuri kabisa ambayo yanamkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, ufike siku ya Kiyama ukute jasho lako lote hilo limekwenda habaa manthura, vumbi lenye kupeperusha. Je, utafurahi? Je, utafurahi wewe ukifanya kazi katika shirika fulani au kampuni au sehemu yote ile, wizara, kisha ukaambiwa baada ya kutimia mwezi au kutimiza mwezi wa kazi ukaambiwa hauna mshahara au unadaiwa badala ya kupewa mshahara, utafurahi? Bila shaka hautafurahi. Kadhalika ndugu zangu Waislamu, katika klipu ya leo tutapata maana kubwa na funzo kubwa kwamba kuna baadhi ya matendo yanakwenda kuharibu matendo mengine ambayo tulikuwa tukiyafanya. Tuanze klipu yetu ndugu zangu Waislamu ili upate kunielewa mimi nataka niseme nini. Bismillah. Taban kama unavyoona mpendwa mtazamaji kupitia nakwambia ihsibha sah, yaweke sawasawa mahesabu yako, ya hesabu sawasawa mahesabu yako. Huyu ni dokta ambaye anaitwa Dr. Amjad Gorsha. Ni mtu kutoka Syria kama sijakosea, lakini pia Ana uslubu ya kufikisha dawa. Nimependa vile vile tupate faida sisi katika Uswahili au tunaozungumza Kiswahili kupitia mada yake hii adhima ambayo itakuwa ina mwongozo biidhnillah taala. Nakwambia hesabu, ihesabu vizuri, ihesabu dunia yako kwa vile inavyostahiki na ihesabu akhira kwa vile inavyostahiki. Kama kutumia kalkuleta vile, mahesabu yako yawe accurate, yawe sawa sawa, sahihi, hayana vumbi.
صراحة الواحد فينا لما يتبرع ب20 دينار هالأيام بيكون شيء كثير محرز. ومع
Anasema kwamba siku hizi mtu akitoa yani sadaka labda shilingi 20 au shilingi 1000 ni kitu adhimu, kitu kikubwa sana. Anajua anafanya kitu kikubwa sana, alhamdulillah.
هيك في كثير ناس ما بيحسوا بأي سعادة، على الرغم من أنهم بيعملوا خير كثير من هالنوع. في كثير من الأحيان
Lakini kuna watu ambao wanatoa yani pesa chache sana, labda shilingi 1000, riali moja, pesa 300, lakini unahisi ile sadaka yake inamfurahisha sana. Na kuna watu ambao wanatoa mirundo ya pesa, lakini kwa nini hawapati ile furaha? Kwa nini utoaji wao hawafikishi wao kufurahi? Kwa nini?
الواحد فينا ممكن ما بيفوت أي صلاة، ممكن تكون هي بتلبس الحجاب وما شاء الله عليها، مع هيك بتلاقيه وبتلاقيها عمره أو عمرها ما حس وما حست بأي روحانية في
Asema huenda ukamkuta mtu sala tano hazimpiti, sadaka anatoa, kiamu labda anasali, lakini bado unahisi kuna kitu tofauti, kitu ambacho alichokuwa akitafuta bado hakipati. Kwa nini?
صلاته، ولا حتى بيحلم يسمع بموضوع الخشوع، دي حاجة تانية خالص.
Yani mtu anakuwa hata kuiota ile furaha kuja ndotoni haiji, ni kitu kiko mbali kabisa naye. Kwa nini?
في كثير بنات محجبات بتلاقيهم حاسين توهان وضيق، بالرغم من أنهم تحجبوا عن قناعة وخوف
Wapo mabanati ambao wamevaa hijabu, tena wameivaa hijabu kwa kupenda wenyewe, kwa khiari yao, kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bado wana hamu, bado wana majonzi, bado hawajapata sakina, utulivu wa nafsi, utulivu wa roho, bado hawana. Kwa nini?
وإيمان من ربنا سبحانه وتعالى. يا ترى ليش هيك؟ إيش اللي عم بيصير؟
Kwa nini?
المنطق العملي بيقول إنه
Mahesabu ya kawaida ambayo yani mtu yoyote anaweza kuyafahamu ni mahesabu ambayo mtayaona sasa hivi mbele yenu, wapendwa wafuatiliaji.
في شخص مسلم مؤمن، بالإضافة لوجود نية صافية،
Akipatikana mtu ambaye ni Muislamu, sio Muislamu tu bali ni muumini, tena akaongeza pamoja na kuwa ni muumini, ana nia safi kabisa kwa ajili ya Allah, ametakasa ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu 100% kama unavyoona hapo mbele yako mpendwa mtazamaji.
بالإضافة إلى عمل خير، هذا كله بيساوي جزاء حسن عند الله سبحانه وتعالى،
Pamoja na kuwa yeye anatenda matendo mazuri kabisa. Bila shaka mtu kama huyu akiwa muumini, imani yake barabara, na vile vile ametakasa ibada kwa ajili ya Allah, amal alkhaira, matendo mema vile vile anayafanya, bila shaka mtu ni mzuri na atapata ujira wake duniani na kesho akhira.
وبالتالي رضا المولى عز وجل.
Angalia kama inavyoonyesha akiwa katika hali kama hii, mita ya thawabu kwa mfano tu, kama iko full, imani yake full, matendo yake yanakubalika, ibada zake zinakubalika, nia yake safi. Kwa hivyo bila shaka mwisho yote haya atapata ujira kamili duniani na kesho akhira.
ومن ثم بيلحقه سعادة في الدنيا والآخرة.
Na hapa ikiwa yeye mwenyewe atakuwa ni muumini, nia yake ikawa safi, matendo mema, thawabu kamili, bila shaka hili itampelekea yeye kuwa nini? Kuwa ni mwenye saada, mwenye furaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kuhusu watu wale wengine, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na atakayeupa mgongo ukumbusho wetu basi atapata maisha ya dhiki. Lakini huyu amekusanya sababu za kumpelekea yeye awe na furaha duniani na atarajiwa kuwa ni mwenye thawabu au mwenye furaha huko akhira.
معادلة حسابية كثير بسيطة.
Naam.
مع هيك بضل في سؤال دايما بنطرحه على أنفسنا وبداخلنا، مع أني أنا إنسان مش سيء وبحب أعمل الخير ونيتي والحمد لله صافية،
Anasema daima mtu saa zingine anajiuliza swali, mimi ni mtu mwema kidhahiri, na amali njema nazifanya na nia yangu safi, nafanya kila kitu kwa ajili ya Allah, najijua kama nafanya kila kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ليش ما بحس بحلاوة الإيمان واللذة الروحانية اللي دايما بنسمع عنها من المشايخ؟
Kwa nini lakini sipati utamu wa ibada, utulivu wa nafsi pamoja, yani utulivu ambao raha, furaha ambazo nazisikia kwa mashehe katika mihadhara yao? Kwa nini? Kwa nini?
عمركم سمعتوا بقانون البرميل أو قانون الخزان؟
Je, mmewahi kusikia kanuni albarmil, kanuni ya pipa? Hapa ndio zinga la zingatio linakuijia mpendwa mfuatiliaji. Msalie Mtume kwanza. Je, umewahi kusikia kanuni ya pipa, kanuni albarmil? Utaijua leo inshallah taala.
عدم الشعور بالسعادة واللذة الروحانية هي صراحة محصلة لضعف الطاقة الإيمانية اللي بداخل كل واحد فينا. قانون البرميل بيحاول يفسر لك سبب هذا الضعف.
Udhaifu wa imani, udhaifu wa furaha na saada katika maisha yako itafafanuliwa vizuri zaidi kupitia kanuni ya pipa.
خلينا نشوف ونحاول نتمعن ونفهم إيش هو قانون البرميل.
Njoni kwa pamoja tuelewe vizuri tuna maana gani tunaposema kanuni ya pipa.
لو شبهنا إيمان الإنسان مثل البرميل أو الخزان،
Tukimfananisha huyu mwanadamu kama vile ni khazan au pipa, kwa mfano tu, ni mfano tu, yani ataqa al-imania, imani yake huyu mwanadamu na matendo yake ambayo anafanya tuyafananishe kama vile pipa ambalo limejaa imani tu. Tuone, tuendelee.
هذا البرميل مفتوح من فوق بصب فيه مجموعة من الأنابيب واللي بتمثل
Pipa hili ambalo lina pipes hapo juu yake, mapaipu, mabomba ambayo yanamwaga vitu ndani yake.
بالنسبة لنا أعمال الخير اللي بنقوم فيها. كل أنبوب بيمثل عمل واحد.
Kila pipa au kila bomba miongoni mwa mabomba haya yana maana yake, yana kitu ambacho yanamwaga.
إذا صليت مثلا بتعبي
Ukisali kwa mfano, ataqa al-imania, nguvu ya imani inazidi.
طاقة إيمانية. إذا غضيت البصر بتعبي طاقة
Ukiinamisha macho mbele ya kuona yaliyokuharamishwa kuyaona, imani inazidi vile vile.
إيمانية. إذا تصدقت بتعبي طاقة إيمانية،
Ukitoa sadaka vile vile utajikuta kwamba vile vile imani inakuzidi kwa furaha ile ambayo unaipata, kumsaidia na kumtoa mtu katika tatizo.
وهكذا. لهون
Umefunga saumu vile vile utakuta kwamba imani inazidi. Angalia pipa letu linazidi kujaa imani.
تمام.
Na huu ni mfano tu.
بس في هون ناقص شغلة بحب أذكر لكم إياها،
Lakini hapa kuna kitu ambacho kimepungua na tunapenda kuwakumbusha hicho kitu ni kitu gani.
وهي إنه في أسفل البرميل بيكون في هناك دائما حنفيات
Angalia huko pipa linaendelea kujaa. Tatizo ni kwamba chini ya pipa hili tunakuwa tuna mabomba mbalimbali, au wanasema wengine mifereji ya kupitishia maji kwa mfano, ya kupitisha imani. Na maana ile kazi ambayo ulifanya, kumbuka hapo wewe kusali unasali, kuinamisha macho kutoona ya haramu unafanya hivyo, sadaka unatoa, saumu unafunga. Na hizi ibada nne ni ibada basi kama ni mfano ili tuweze kufikisha kile ambacho tunataka kufikishia mpendo wa mtazamaji.
أو محابس بتقوم بتهريب المي أو تنفيسها، ومنها
Wakati wewe unajaza kule imani, kuna mifereji au bomba huku chini zinamwaga imani au zinakuwa sababu ya kupunguza yale ambayo uliofanya. Narudi katika mfano wetu wa mwanzo kabisa ambao niliokuwa nimeutaja katika kipindi chetu, ni kama vile unatwanga maji kwenye kuni, huku unajaza na huku mifereji inamwaga, huku unajaza mifereji chini inamwaga, mabomba yanamwaga huku chini. Sababu ni ipi? Tutajua inshallah.
حنفيات صغيرة ومنها حنفيات كبيرة، وهي الحنفيات هي المعاصي والذنوب اللي بنقوم بفعلها.
Naam. Pamoja na kuwa wewe unafanya ibada hizi, sala, saumu, sadaka, qiyam na, lakini pia una maasi ambayo yanakwenda kukupunguzia thawabu au yanakwenda Kukumwagia ile taqa imania ambayo uliokuwa nayo. Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, innama yataqabbalu Allah minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokea matendo kwa wale ambao wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pamoja na kuwa wewe unafunga saum, wewe unasali, labda wewe unatoa sadaka, labda wewe umeachana na kadha na kadha na kadha, hauzini, umeachana na mambo hayo, lakini pia kuna sababu ambazo zinakupelekea wewe kupungua katika imani. Na hizo bomba ambazo umeziona chini pale ndiyo amali au matendo ambayo yanakupelekea wewe kupungukiwa na imani au kujiharibia thawabu za matendo ambayo unayafanya. Nitakupa mfano, yani tuseme kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika saumu yako hiyo amekupa thawabu 1000. Yaani ukifunga kusawasawa kuanzia alfajiri mpaka magharibi unazo mkononi thawabu 1000. Lakini katikati ya mchana unafanya hili katika yale ambayo hayaharibu saumu yako, hayabatilishi. Umefanya hili, umefanya lile, ukafanya hili, ukafanya lile, ukafanya hadha, ukafanya kadha, hadi ufike magharibi unajikuta badala ya kupata thawabu 1000 unapata thawabu 100. Nani sababu? Ni kwa sababu umefungua mabomba wewe ya kupunguza zile thawabu ambazo Mwenyezi Mungu tayari amesha kuandalia. Sio nimefahamika ndugu zangu Waislamu? Umepewa, unaambiwa ukisali sala tano utapata 500,000. Wewe katika sala ukileta kila sala kikamilifu utapata 500,000 usiku. Lakini ukawa mara unajikuna, mara unaona kulia kushoto, hauna unyenyekevu, hadi ufike usiku baada ya sala isha unakuta 500,000 zimekuwa 100,000. Kwa mfano tu, Kwa sababu ya maasi ambayo unayofanya yanapunguza thawabu au yanakuharibia zile ibada husika. Na hayo ndio haya mifereji au hizo bomba ambazo unaziona hapo, mpendwa mtazamaji.
يبدو الموضوع مش مزحة، لسه
Na wallahi ndugu zangu Waislamu, sio mzaha, sio mzaha haya tunayoyasema. Huu ndio ukweli ambao lazima tuuzingatie. Kwa nini mtu ana ibada na ibada zilitakiwa zimletee furaha, utulivu, raha ya nafsi, Au ana hata machungu yakimwijia katika maisha yake, anataraji thawabu njema kwa Allah, kwa hivyo anahisi raha. Kwa nini raha imekuwa haipo? Tumekuwa tuna papara nyingi katika maisha yetu. Sababu leo mtazijua inshallah.
الخير جايك، اصبر علي. الوضع الطبيعي إنه لو كانت الحنفيات مغلقة وكانت الأنابيب عم بتضخ داخل البرميل،
Ingelikuwa katika hali ya kawaida kabisa, mabomba haya yamefungwa, mtu yani ya ibada moja kwa moja, wema, uzuri, sadaka, saumu, qiyamu, wema na majirani, wema na mke, analea watoto wake vizuri, bila shaka imani itakuwa inazidi na pipa lake la thawabu linazidi kufanya nini? Kujaa. Hii katika hali ya kawaida kabisa, kama mtu atafanya masharti ya kuleta ibada zenye kukubalika.
البرميل وأصبح في هناك طاقة إيمانية عالية، وبالتالي صار عندك شعور عالي باللذة الروحانية والطمأنينة.
Angalia pipa linajaa. Umeanza kupata ladha ya roho, ladha ya roho ya imani katika nafsi yako, katika roho yako umeanza kupata utamu na utulivu na uzuri na furaha katika ibada ambazo unazozileta, kwa sababu haujafungua ile mifereji. Unani khalatu amalu salih wa akharu sayya, unachanganya baina ya amali njema na mengine mabaya. Asa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atusamehe ya Rabbal alamin.
يعني على قولتهم أبيش بيها مشكلة. ولكن في معظم الأحيان بتكون الحنفيات مفتوحة،
Lakini mara nyingi tatizo ni kwamba yani sio watu wengi sana ambao wanaziacha bomba mifereji ya chini imefungwa, bali asilimia kubwa ya watu mifereji ya chini kwa ipo wazi. Ana asi na anasali. Lakini pia nimekumbuka hapa maneno ya Al-Hasan Al-Basri, anasema muelekee Mwenyezi Mungu kwa dhambi na bila dhambi, kwa sababu katika dhambi amekuamrisha uombe msamaha, kwa hiyo muombe msamaha. Na katika taa mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekuwafikisha wewe kutii mpaka ukutane naye. Ikiwa umefanya dhambi ni kawaida, kullu ibn adam khata, kila binadamu ni mwenye kufanya makosa, sio kosa, makosa. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, wa bora katika hao wanaofanya makosa ni wale ambao wanakimbilia tauba. Lakini uache mifereji iwazi saa zote, saa zote, hakika wewe unajaribia thawabu zako, unajaribia utamu wa ladha na ladha ya imani.
وبالتالي كل ما كان هناك محاولات لملء البرميل للأسف في في هناك أيضا محاولات تفريغ سريع لمحتويات البرميل.
Tatizo lingine ni kwamba wewe kwa kadri unavyojaza huku umefungua, ilo pipa lako litajaa. Yani lipatikane pipa ambalo unajaza juu yake na huku chini kuna mifereji, kuna bomba ambazo zinamwaga. Lini litajaa hilo pipa? Bila shaka haliwezi kujaa. Ndio hiyo kutwanga maji kwenye kinu. Tuzingatie sana mithali hii.
وبالتالي فراغ كبير. المصيبة أن هناك ناس كل يوم بيركبوا حنفيات جديدة.
Kuna baadhi ya watu subhanallah taala, unajua yani wao kila siku wanatengeneza bomba au mfereji mpya, yani mifereji inazidi kila siku, yani ile yote kazi wanaifanya inamwaika kama wanasema, au inamwagika kama wanavyosema baadhi yetu.
يا ويل ويلي عضنايا.
Naam.
عشان نوضح الفكرة أكثر،
Na ili upate kuelewa vizuri zaidi ya haya ambayo tunayasema, tuendeni katika mifano mitatu minne ambayo itatufahamisha vizuri zaidi inshallah.
في الحياة العملية ممكن الواحد فينا يكون بيصلي وبيتبرع يمين وشمال والحمد لله، بس بالمقابل مش مخلي بنت في الشارع من شره،
Huenda akapatikana mtu ambaye mashallah kusali anasali, kutoa sadaka anatoa sadaka, lakini asipite mtoto wa kike au mwanamke barabarani ila atamuona mpaka afutike. Ndio wale ambao nimesema katika moja ya vipindi, huenda hata ameshika tasbihi mtaani, astaghfirullah au subhanallah subhanallah astaghfirullah astaghfirullah, lakini asipite mwanamke amekaa kijiweni au mtaani, asipite mwanamke isipokuwa anaendelea na istighfar zake, astaghfirullah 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 mpaka afutike. Istighfar za aina gani? Kwa hiyo kusali anasali, kutoa sadaka anatoa sadaka, lakini pia hasalimiki mwanamke barabarani kwa macho yake huyu mtu,
أو مش مخلي فيلم في السينما يعتب عليه،
au hajaacha filamu yoyote katika sinema isipokuwa yeye anaifata, yaani anasubiri tangazo la filamu mpya yoyote itakuwa katika viti vya mwanzo katika sinema. Sio wa kwanza msikitini, katika mistari ya mwanzo msikitini, mstari ya mwanzo sinemani. La ilaha illallah, nasallallahu alaihi wa afia, sema amin.
أو مثلا بنت ممكن تكون محجبة وملتزمة ما شاء الله عليها عن قناعة، بس
Na huenda akawa binti ambaye mashallah taala anavaa hijabu, ameikubali hijabu kwa dhati, ameipenda, lakini pia ulimi wake mita 6, hasalimiki mtu na ulimi wake. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema hivi: almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa haki ni yule ambaye watasalimika Waislamu na ulimi wake na mkono wake, min lisanihi wa yadihi. Sasa wewe hijabu mashallah taala, ukiona sasa mashallah binti wetu amefata sunna, amevaa hijabu ya kisheria sawa sawa, hajatoa nywele nje, alhamdulillah rabbil alamin, lakini asifungue ulimi wake, yani asifungue ulimi wake isipokuwa, yani wamekaa katika kikao wakiwa wao ni wanne, lazima watano wao ambao hayupo atajwe. Wakiwa sita lazima wasaba wao aseme vibaya, wakiwa 10 lazima 11. Yani subhanallah taala, vipi inakuwa hivi? Pamoja na kuwa utakuta watu wote wamevaa hijabu. Ni mabomba na mifereji ambayo ipo wazi ya kuharibu matendo yako.
لسانها الله وكيلك 6 متر.
Allahu Akbar.
ستات البيوت، ربات البيوت،
Na wakikaa pamoja sasa, wakikaa pamoja hapo kama nilivyosema, hawa watatu, basi kuna wanne na watano wanasema vibaya. Hasalimiki, muona fulani tu kameachika amenenepa. Yani ndimi zao zinawawasha, ndimi zao zinawawasha. Huenda hata sasa hivi nazungumza mimi nasema haya nikasemwa vile vile. Sasa hivi hapa ninaweza nikawa nasema haya kuwawaadhi watu, kuwapa mawaidha, wakasema na Sheikh Rashid naye amezidi. Tupo hapo hapo katika kufungua zile bomba. La ilaha illa Allah. Watatu hao lazima kuna wanne na watano ambaye hayupa. Umeona fulani amenenepa siku hizi, fulani za ndola, fulani kaa pipa. Pipa lako mwenyewe unalifungua.
جلسات القهوة الصباحية، أو عفوا جلسات الغيبة والنميمة الصباحية.
Naam. Allahu akbar. Na kucheka.
جماعة تف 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 بحطش بزمتي.
Sasa anakuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Je, kuna mmoja wenu ambaye anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyekufa na nyinyi mnachukia hilo? Chukieni ghiba vile vile. Yule mwanamke ambaye katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tudhkaru bikathiri salatin wa siyamin wa qiyam, anatajwa anasifiwa kwa wingi wa sala zake, ibada zake, qiyamu zake, saumu zake, walakinaha tuudhi jiraniha bilisani, lakini anawaudhi sana, ana ulimi mbaya kabisa kwa majirani zake, majirani zake ambao Mtume katuhusia, hatta dhanantu annahu sayuwarithahu, hadi Mtume alisema nilidhani kwa Mwenyezi Mungu atampa urithi, fungu la urithi ujirani. Sasa yule mwanamke sahabia, lakini anasali na anafunga na ana qiyam na ana amali njema, lakini anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu jibu ambalo ni bom, linampasukia kila yule ambaye anafungua ulimi wake kusema watu, akiwa ni mwanamme au ni mwanamke. Kumbuka namzungumza sahabia, sahaba wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la khaira fiha hiya finnar, hana khairi huyo, huyo ni mtu wa motoni tu, sahabia. Lakini pia kwa sababu ya huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, wa hal yukabu nnasu wa hal yu'khadhu nnasu ala ma yaqulun, au kama jaa, je, watu watahesabiwa wataadhibiwa kwa wale wanayosema? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, je, ni sababu gani ingine ambayo itakayowatupa watu zaidi motoni sio kama sio yale ambayo wanayachuma na ndimi zao? Kwa hivyo ulimi, lisanuka hisanuka in suntahu sanaka wa in khuntahu khanaka, ulimi wako ni kinga yako, ukihifadhi utakuhifadhi na ukiukhini basi utakukhini siku ya Kiyama.
وبيبلش التشريح، وممكن تكون مش بس محجبة بل منقبة، ولكن قانون البرميل.
Kikao hicho. Allahu akbar.
مشان هيك لازم نحسبها صح. ومثل ما بنفكر كيف نكثر أنابيب ضخ الطاقة الإيمانية، لازم في نفس الوقت نفكر كيف نغلق حنفيات التسريب والتهريب والتضييع للطاقة الإيمانية. معادلة سهلة واضحة بسيطة ومش معقدة أبدا، ما عليك غير تحسبها صح، بس ما تنسى تدعي لي.
Bila shaka wapendwa watazamaji, tumepata faida iliyokuwa kubwa kabisa kupitia hili. Nasaha yetu kupitia klip yetu hii adhimu ya leo ni kwamba ihsibha sah, hesabu sawa sawa kwa kadri utakavyowezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jitahidi. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao watakaopigana jihadi kwa sababu ya kudhibiti nafsi zao, ibada zao, matendo yao, basi Mwenyezi Mungu atawafungulia njia tu, atawaonesha njia, atawarahisishia njia, atawawepesishia njia ya kuwa katika watu ala sirat almustaqim, katika njia iliyonyooka. Sasa wewe kama ni wewe mpendwa mtazamaji, umeshaijua leo kanuni ya pipa, umeshajua kwamba yani unasali alhamdulillah, unafunga alhamdulillah, umevaa hijabu alhamdulillah, unatoa sadaqat, unajua watu wema kwa wema wako alhamdulillah. Lakini sasa hivi utajikubaliaje wewe mwenyewe siku ya Kiyama uje ukiwa matendo yako yote haya yamekuwa habaa manthura? Kwanza kabisa nataka uzingatie swala la ikhlas. Unapotenda matendo yako mema, Allah mtukufu anasema ala lillahi dinul khalis, hakika dini ambayo anayekubali Mwenyezi Mungu ni dini iliyotakasika kwa ajili yake. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, nao hawakuamrishwa isipokuwa wapate kumwabudia Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia ibada, maana ibada zote ziwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kupitia klipu yetu ya leo na kutaka mpendo mtazamaji, kumbuka lile pipa lile ambalo unalijaza kwa juu, usifungue mabomba mengine chini hapa yakawa yanakumwagia, hii iache daima iwe inajaza tu. Usikubali ulimi wako ukafunguka kwa kusema watu. Usikubali macho yako yakakubali masinema yaliyoharamishwa.
Usikubali masikio yako ya kusikia, kusikiliza yale ambayo yameharamishwa kusikia. Usikubali mikono yako ikapokea, ikapiga, ikafanya yale yaliyoharamishwa. Usisahau, usiache utupu wako ukakuponza kwenda kuzini. Usiache miguu yako ikakupeleka na kurudi, kwenda na kurudi katika pahala ambapo ni haramu kwenda na kurudi. Watazamaji, nafikiri labda tumepata zingatio lililokuwa kubwa kabisa kupitia klipu ya leo. Hifadhi thawabu zako, hifadhi mema yako, hifadhi ibada zako, hifadhi matendo yako, ili usije siku ya kiyama yakawa ni matendo au vumbi lenye kupeperuka. Nafikiri umenifahamu vizuri katika kipindi cha leo ambacho kimezungumzia kanuni ya pipa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anjalie mimi na wewe tuwe ni wenye kuzingatia na kuyafanya kazi yale ambayo tumeyasikiliza katika vipindi hivi. Lakini pia usisahau kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe na kushare na kulike na kukomenti. Niandikie zile faida ambazo umezipata kupitia kipindi chetu cha leo, pamoja na faida zile ambazo umesikiliza kutoka kwetu wenyewe kupitia Al-Istiqama TV2 au Istiqama Swahili TV, elimu, imani, amani. Kuacheni katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake, na hadi tutapokutana katika kipindi kingine kizuri cha klipu na faida katika mwezi mtukufu Ramadhani. Na assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Asanteni sana wapendwa watazamaji kwa kujumuika nasi. Insha Allah tukijaliwa tukutane tena kesho, Mungu akitupa nafasi. Muda wetu ule ule, hakikisha usipitwe na kile kipindi pendwa, njoo ufaidike. Tukutane hapa hapa, kawambie na wenzio. Huu ni muendelezo wa vipindi, sio ujio. Ni kipindi chako wewe, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibuni tena kesho, mkono kwa mkono hadi peponi.